Wa April. Na lengo la kufanya hii carnival ni tukasema ni tunaweza tukaigawa katika makundi matatu. Moja ni kuhamasisha ulaji nyama na uzalishaji. Pili ni kuleta wadau pamoja ili waweze kunetwork. Lakini tatu, tunataka tulete wadau wanaozalisha mifugo, wanaozalisha nyama na watoa maamuzi. Kwenye hii carnival ambayo tunaifanya tarehe 17 na tarehe 18, tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi ambaye ni Mheshimiwa Mashimba Ndaki, atakuja kufungua hilo tamasha, lakini pia atakuwepo mkuu wa wilaya Kinondoni, atakuwepo na mkuu wa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni na watoa maamuzi wengi, wafanya maamuzi wengi watakuwepo, na lengo ni kuwakutanisha na wadau wao. Na nisema hapo mwanzoni kwamba swala la uzalishaji ni swala la kiuchumi, na swala la uchumi linapelekea kwenye usalama wa nchi, na usalama wa taifa usipokuwa na uchumi imara, pasipokuwepo na uchumi imara kwa kila Mtanzania, usalama wa taifa unakuwa hatarini. Kwa hiyo hawa watoa maamuzi wakikutana na wafanya kazi katika tasnia wanaweza wana la kuongea nao. Nitoe wito kwa wote wanaonisikiliza sasa hivi wa Tanzania, wale ambao wako tayari kuweza kusponsor au kudhamini hili tukio, waone haja ya kuwasiliana na sisi waweze kufanya hivyo, na watapata faida nyingi. Faida mojawapo ni kuweza kujitangaza wenyewe, lakini pia watapata nafasi ya kuweza kutangaza bidhaa, kwa maana ya kuwa na mahali pa kuonyesha bidhaa ambazo wanazalisha hao sponsors wetu, lakini pia watapata nafasi ya kuinteract moja kwa moja na wale wadau walioko pale kwenye maonyesho kama nilivyokwisha kusema mwanzoni. Na ni sehemu ambayo pia wadau wataweza kuweza kutumia fursa, kwa sababu kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano tukizungumza benki wana mikopo mbalimbali ambao wanaitoa kwa wafugaji. Wakifika pale watakutana pia na wafugaji ambao watawaeleza zile packages mbalimbali ambazo wanazo, ili wale wafugaji wetu wachakataji waweze kusubscribe kwenye hizo packages za mikopo ambazo wanazo. Kwa hiyo ni tamasha ambalo tunaona ni muhimu kufanya, kwa sababu kwa kupitia hili tamasha watu watapata elimu, watapata taarifa sahihi kuhusu kinachoendelea katika tasnia ya nyama, especially nyama ya kuku. Tutaweza kuwakutanisha pamoja, lakini pia watu wataweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na uzalishaji wa kuku. Kwa hiyo niwakaribishe wafugaji wote Tanzania, wafugaji wa kuku waweze kuja ili kupata taarifa na kuweza kukutana na wale wanaochakata nyama. Wanaweza wakatengeneza mikataba mipya ya kibiashara. Ni platform ambayo inalenga kunetwork watu ambao wako kwenye mnyororo wa thamani ya nyama ya kuku. Kwa hiyo tunadhani kwamba kupitia hii platform ya kuku watu wengi wataweza kuimarisha lishe, tunaita food security na nutrition security, lakini pia kipato cha kaya kitaimarika endapo tu tutaongeza uzalishaji. Lakini pia uzalishaji peke yake hautoshi, unatakiwa kuongeza pia na soko, na wenye kuweza kuleta soko ni sisi wa Tanzania, tule vya Tanzania. Niseme hapa jamani, kikubwa, na naomba kutoa wito kwa Watanzania, tuwe proud kula vya kwetu. Vya kuimport ndio vitaendelea kuwepo kwa sababu ya makubaliano ya kibiashara, lakini tuwe, kwa kitaalamu tunasema patriotic, tule vya kwetu, tule nyama ya kuku iliyozalishwa hapa nchini. Na ukifanya hivyo unatengeneza soko kwa yule anayezalisha. Kwa kufanya hivyo unazalisha ajira mpya, tunaondokana na ukosefu wa ajira, na unapofahamu ukosefu wa ajira ukiwepo unaleta hatari kwenye usalama wa taifa, kwa sababu mtu ambaye hana ajira yuko tayari kufanya chochote. Kwa hiyo tunapozungumza kula vya kwetu ni pamoja na kuongeza faida hizo ambazo nimezisema. Unatengeneza ajira, unatengeneza usalama, unahakikisha kwamba usalama wa taifa unakuwepo.
Naitwa ndugu Alois Makoye, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa kuku wa nyama Tanzania, kwa kifupi Tanzania Broiler Farmers Association. Changamoto ambazo zilikuwa za waziwazi ilikuwa za masoko. Sasa hii event ya kuku choma carnival ni mojawapo kwa upande wetu ya kutoa elimu kwa jamii kwamba kuku akubalike, na tuna imani kwamba hapo tutakuwa tumepanua tutapanua masoko yetu kwa kupitia hii carnival. Kama alivyosema msajili hapa, kulikuwa na ile concept ya kwamba kuku anayefugwa wanyama labda na madhara moja mbili tatu, lakini kupitia chama kwa kweli tumeweza kujitahidi hata wale customer wetu kuwaelimisha kwamba kuku wa nyama hana madhara mnayoyafikiria. Na kitu ambayo tumejitahidi sana sisi kwa upande wetu ni kuhakikisha kwamba Swala la kusema kwamba eti kuku wa nyama anafugwa kwa kutumia madawa, never. Tumejitahidi sana. Sasa hivi nafikiri kwa wale ambao ni wanachama hawafugi kwa kutumia madawa kabisa. Mfano mzuri mimi mwenyewe, mimi situmii dawa kabisa. Sana sana ni hizo precautions tatu: chanjo, management nzuri na kuhakikisha kama unapata kuku kutoka kwenye source ambayo ni reliable.